Yako mkono, hebu inuka naye pale.
Kwa ajili ya hili kongamano la familia inamaanisha ya wanandoa.
Mtaalamu wanasema ukishakaa kama dakika kadhaa au masaa kadhaa, hebu simama naye pale kijani yako, hebu jinyoshe kidogo, jinyoshe kidogo.
Ndio wadau wakubwa kwa kweli kuhudhuria kongamano kama hili. Na kwa maana SMAUJATA sisi tunawapongeza kwanza kutualika kwenye kongamano hili, kwa sababu wanajua kwamba wanaume wanapitia changamoto kwenye ndoa zao.
Yes, asante, jinyoshe kidogo tu, jinyoshe kidogo.
Hebu tualike tuwasikie na wao wanasema nini.
Asante sana, unaweza kukaa.
Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na hili kongamano, na ni kweli nikiri kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kweli wanaume tunapitia hizo changamoto, na hasa hasa nimeelezea hapo kwamba kuna baadhi ya wanawake wanachukua mikopo bila kuwahusisha waume zao, mikopo ambayo mnaifahamu inaitwa kausha damu au fedha za halmashauri, wakati mwingine kwa nia njema tu wanapewa kwa ajili ya kujiwezesha kiuchumi na kusaidia familia, lakini wanawake wanachukua hizo fedha za mikopo, hawahusishi waume zao.
Nimeitika kwa jina la Arnold Dominic Mushi na nimeambatana na rafiki yangu anaitwa Kevin, na tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha dada yetu anaitwa Susan John Pombe Magufuli, ambaye yeye ni mdau mkubwa sana wa SMAUJATA. Lakini pia Susan John Pombe Magufuli pia ni shujaa ambaye amesimama na kuelimisha jamii yetu ya Kitanzania kupitia mambo kadhaa.
Mwisho wa siku kwenye masuala ya marejesho, wanaume tena wanahusika kwa ajili ya kurudisha yale marejesho. La sivyo vitu vya ndani vinachukuliwa au hati ya nyumba inachukuliwa na kwenda kuweka rehani kwa ajili ya kulipa mikopo.
Lakini moja ya kitu ambacho amefanya ni kuandika kitabu ambacho kinaitwa Ndoa ni Paradiso.
Kwa hiyo hiyo moja ya changamoto ambayo naizungumza. Na pia wanaume tunakabiliwa sana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Tumesema hili tatizo tunawezaje kulitatua, nguvu za kiume?
Watu wengi sana tumesikia habari ya ndoa.
Maana na ndoa zinasambaratika kwa sababu ya matatizo ya nguvu za kiume.
Wakati wengine hatujaoa tulikuwa tunaambiwa ndoa ni msalaba, wengine ndoa ni jehanamu, ndoa ni ya maji ya moto.
Wapo wanawake ambao wamekimbia ndoa zao, wanasema huyu mwanaume bwana, mimi nimeshindwa kuwa naye kwa sababu nimemvumilia, labda tatizo lake litakwisha leo kesho, la matatizo ya nguvu za kiume, lakini lile tatizo linakuwa ni tatizo sugu na ni endelevu, lakini ni maradhi tu kama maradhi mengine.
Kila mtu alikuwa anasema kivyake. Lakini moja kati ya mashujaa wenye kuelimisha jamii anaitwa Susan John Pombe Magufuli ameandika kitabu kinachoitwa Ndoa ni Paradiso.
Lakini wapo wanaume walioachwa kwa mtindo huo. Lakini tumezungumza na wadau mbalimbali wanaohusiana na masuala ya afya, na tumezungumza pia na hawa watu wa tiba asilia kwa jinsi gani tuweze kuwanasua wanaume wenye matatizo ya nguvu za kiume.
Ndoa ni sehemu nzuri ambayo watu wanapaswa kukaa na kufurahia. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza ni lazima ujue chanzo au asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe.
Hili tatizo ni kubwa sana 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 sana, niseme ukweli kabisa, nchi nzima hili tatizo kwa kweli, hata tunaiomba pia serikali iingilie kati, kwa sababu mwanamke kama anakula na shiba vizuri, anahitaji mwanaume yuko timamu ambaye anaweza kuhimili vishindo vya ndoa na kadhalika.
Yaani ndoa, neno ndoa linatokana na Mungu mwenyewe, yeye aliyesababisha hiyo ndoa kuwepo pale sehemu inaitwa bustani ya Edeni, alipomwambia Adamu na Eva, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia.
Kwa hiyo hili tatizo mimi nasema ni kubwa sana.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ndoa chanzo au asili yake ni Mungu.
Kwa hiyo hili tatizo nalo linasababisha pia wanawake kutukimbia. Kwa hiyo nawaomba sana wadau waendelee kujitokeza wa tiba asilia kwa ajili ya kutibu hili tatizo, na serikali pia itusaidie kwenye tatizo hili, maana ni tatizo kubwa.
Lakini jambo la pili, lazima katika ndoa kila mmoja awe mume awe mke, ni lazima ajue na kutekeleza na kusimamia majukumu yake.
Wapo wanaume wanaopigwa na wake zao, na mimi mwenyewe miongoni. Mimi nimepigwa na mke wangu mara tatu.
Mume kama mume anapaswa kutenda majukumu gani katika familia?
Yaani nazungumza mara tatu kwa awamu tatu. Kwa mara ya kwanza nikapigwa, kwa awamu ya pili nikapigwa, na hiyo ya tatu ndio nikang'olewa na jino hili.
Mke kama mke anapaswa kutenda majukumu gani katika familia?
Nafikiri mnaliona jino la upande wa kushoto. Mimi nilikimbia mwenyewe ndoa kwa sababu niliona hii ya tano kama nitakuja kupigwa makofi au nitakuja kupigwa na vitu vyenye uzito au vitu vyenye ncha kali.
Asante kwa ndugu mganga ambao umenifungulia inspector, lakini Ramadhani pale ambao wamezungumza. Unaposema baba ni kichwa cha familia, unaposema